MKUU WA UPELELEZI MKOA WA MOROGORO ALBERT KITUNDU ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa taarifa iliyotolewa na mbunge wa Kigoma mjini kwa waandishi wa habari kuhusu vifo vya watu 100 katika kitongoji cha Nguruka mkoani Kigoma haikuwa na ukweli wowote. Mwanahabari wetu Henry Mabumo na taarifa zaidi.
Akitoa ushahidi mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi katika kesi ya uchochezi inayomkabili mbunge wa Kigoma mjini Mheshimiwa Zitto Kabwe, huku akiongozwa na wakili wa serikali Tumaini Kweka, Bwana Albert Kitundu amesema walifanya uchunguzi baada ya kupata taarifa ya mbunge huyo na kubaini haina ukweli kuhusu madai ya polisi kuua watu 100 katika operesheni ya kuwaondoa wananchi kitongoji cha Nguruka eneo la Mpeta wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma. Amesema uchunguzi ulibaini waliopoteza maisha walikuwa ni wanne, kati yao askari wawili na wananchi wa kawaida wawili, ambapo ameiambia mahakama kuwa majeruhi walichukuliwa katika zahanati hiyo kwa ajili ya kuhojiwa na sio kuuawa kama ilivyoripotiwa. Akihojiwa na upande wa mawakili wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala, Bwana Kitundu amesema kibali alichopewa mbunge huyo kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari kilikuwa ni cha halali. Ameiambia mahakama kwamba Oktoba 29 mwaka jana walifika nyumbani kwa mbunge huyo na kumchukua na kwenda naye kituo cha polisi Oysterbay na kumhoji, na alikubali kufanya mazungumzo na waandishi wa habari, ambapo alipotakiwa kutoa nyaraka alizotumia alimtuma kijana wake na akaja nazo na wakazipokea. Baada ya ushahidi huo, upande wa mashtaka umeiomba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa serikali imebakiza shahidi mmoja kwa ajili ya kutoa ushahidi katika shauri hilo la uchochezi, ambapo hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi ameiahirisha kesi hiyo hadi Novemba 22 mwaka huu itakapokuja kwa ajili ya kusikilizwa shahidi huyo. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.